In slightly under a month, Jakaya Mrisho Kikwete's 10-year tenure as Tanzania's president will come to an end. His address Tuesday to the joint sitting of the Kenyan parliament essentially serving as a platform to say his goodbyes to the nation.
I once again thank you for the opportunity to speak to this August Assembly. The next time around we meet, I'll be a prominent Tanzanian citizen.
And while the bulk of his address focused on Tanzania's cooperation with Kenya, it is his role in the 2008 mediation talks that perhaps best describes his country's close relationship with Kenya, a friend in time of need.
Sikusubiri kuitwa, lakini niliomba kuja. Nilipofika Rais Kibaki akaniambia mambo mawili, kwamba nisiondoke, kwanza nimwambie Kofi Annan asiondoke, maana wakati alikuwa ameshavunja mazungumzo, na aliyeniletea ujumbe Moses Wetangula. Sasa yuko upinzani. Ndio mambo, ndio demokrasia ilivyo.
Then the chair of the African Union, Kikwete's travel to Kenya came at a time when talks between the government and the opposition had hit a deadlock. Kikwete recounting the back and forth between the two parties, all in attempt to get both sides back to the negotiating table.
Anaweza kusema kwanza nilifanya mkutano na Raila, Mheshimiwa Raila yuko hapa juu nimeambiwa, tukazungumza. Baadaye nikaenda kumwona rais, tukazungumza, nikiyatoa huku na yapeleka huku, nikiyatoa huku na yapeleka huku mpaka tukafika mahali tukaelewana, mwafaka ukapatikana. Kenya mpya ikazaliwa ya Wakenya wanaopendana bila kubaguana, na maombi yangu kupitia kwa nadhani muendelee na mwelekeo ule ule.
The election in Tanzania is due on 20th October, an election which Kikwete maintains will not shift his country's policy on Kenya.
Labda tupate mtu mpumbavu kweli wa ajabu sana, ambaye watu wa aina hiyo Tanzania wako kidogo sana.
Kenya is Tanzania's biggest trading partner in Africa, with trade between Kenya and Tanzania accounting for 80% of all trade in East Africa, with Kikwete promising to ensure the implementation of deals agreed between the two countries before he exits office. Esther Kahumbi, The Big Question.